Yes, habari gani? Habari za wakati huu, mambo vipi? Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bila shaka unaendelea vizuri kabisa. Shalom. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe nawe. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri. Mimi ndiyo mtendaji mkuu wa Promover TV na kwa kiasi kikubwa nimekuwa nikihusika kwa ajili ya kukuletea shuhuda, simulizi, mikasa mbalimbali ya kweli kabisa kupitia kwenye hii channel yetu ya Promover TV. Leo kama ambavyo kichwa cha habari kinaeleza hapo, ni taarifa kuhusiana na ujio wa mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Aston Adam Mbaya kutoka nchini Kongo. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Promover TV pamoja na mitandao ya kijamii, mitandao yetu ya kijamii ama redio wa shirika, umesikia kwenye redio huko, bila shaka utakuwa umesikia habari za ujio wa mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Aston Adam Mbaya kutoka huko nchini Kongo. Yes, kama umesikia habari hizo haujakosea kabisa. Mchakato huo unaendelea na pengine wengine wanaona kama kumekuwa na kimya hivi, hawaelewi kitu gani kinaendelea. Je, amekwisha kuja? Amekuja, amefikia wapi? Ameondoka, amekwama? Wengi wamekuwa wakiuliza vipi. Lakini leo nina taarifa nzuri kwa ajili ya ujio wa kwake Aston Adam Mbaya. Kwa hiyo karibu sana kwa dakika chache hizi uniazime muda wako ili uweze kusikia kuhusiana na swala hili. Aston Adam Mbaya aliweza kutoa ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Ni ushuhuda ambao wengi walisema wamebarikiwa sana na ushuhuda huo, na wengi walisema wamejifunza vitu vingi kweli kweli. Lakini kuna ambao walisema kwamba wana maswali mengi wanatamani wamuulize muhusika mwenyewe Aston Adam Mbaya. Na kuna maeneo ambayo yalionekana kama pengine akiwepo tukamuuliza moja kwa moja yeye muhusika itakuwa vizuri zaidi. Basi nasi tukahamasika kwa ajili ya kuweza kumtafuta. Lakini pia kingine ambacho kilituhamasisha kumtafuta ni kwa sababu ukiachilia mbali kwamba ametoa ushuhuda huu wa vyumba 351 na tulifika tamati, lakini tulikuja kugundua kwamba anao ushuhuda mwingine mkubwa zaidi. Kuna mambo mengi ambayo hajayaeleza. Ukiachilia mbali pia kwamba ni vyumba 351, lakini alitueleza vyumba kama 29 tu hivi, si ndio? Tukawa tumeishia hapo. Je, kuna vyumba vingine ama ndo viliishia pale? Kwa hiyo na sisi tulipata hiyo hamasa kwa ajili ya kumtafuta, na ni kweli kumbe ushuhuda wake ni mrefu sana, haujaishia hapo. Kuna vyumba vingine lakini pia ukiachilia mbali vyumba, anao ushuhuda yeye kama yeye, kuna mambo mengine mengi ambayo anahitaji kushuhudia. Kwa hiyo tukasema kwamba tupate hiyo fursa. Amekuwa akitembea maeneo mbalimbali huko Kongo, nje ya Kongo, nchi za Afrika na nje. Tukasema na sisi Tanzania tunaweza tukamleta akatueleza kuhusiana na masuala haya. Na kweli tukaanza kampeni hiyo na tumekuwa nayo kampeni hiyo tangu mwezi wa 6 hivi kuelekea wa 7 mpaka leo ambapo tunazungumza ni mwezi Agasti, mwezi wa 8 mwaka 2021. Kwanza kabisa ni kushukuru sana wewe ambaye umekuwa ni mchangiaji mzuri, wewe ambaye umeendelea kutoa pesa yako kwa ajili ya ujio wa Aston Adam Mbaya. Sisi wenyewe tulieleza kwamba hatuwezi, kwa upande wetu tunaweza tukajitahidi, lakini hatuwezi kumleta kwa pesa zetu wenyewe. Tukasema kabisa tutajitahidi, lakini hatutafanikiwa, hatutafanikisha. Ndio maana tukao tumekuja kwako kwa ajili ya kukueleza kuhusiana na ujio wake, lakini pia tukiomba mchango wako wa pesa ili tuweze kumleta. Na mwitikio umekuwa mzuri zaidi, maana kuna watu ambao wameendelea kuchangia mpaka tunavyozungumza sasa. Kuna watu ambao wanaendelea kutuma michango yao kwa ajili ya kuweza kufanikisha swala hili la kumleta huyu mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya kutoka Kongo. Kwa hiyo kwa hilo tu ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kutoa mchango wako, wewe ambaye umeweza kutoa pesa yako, ama wewe ambaye utatoa kama, maana najua pia kuna wengine ndio leo wanaangalia taarifa hii, wengine ndio wanasikia hiki tunachokizungumza. Kwa hiyo pia na wewe tunakukaribisha uweze kuchangia kumleta huyu mtumishi kutoka huko Kongo. Ana ushuhuda mkubwa, lakini pia kuna mambo mengi anahitaji kuweza kueleza Watanzania na watu wengine ambao wanatufuatilia. Kwa hiyo tukimleta tutakuwa naye live kwenye kipindi kama hivi, atazungumza, atatoa ushuhuda wake kwa undani zaidi. Utapata nafasi ya kumuuliza maswali ya ana kwa ana.
Kama kutakuwa na maswali pia kutoka kwangu nitamuuliza, na tutakuwa na nafasi nzuri kweli ya kumfahamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo niko hapa kwa ajili ya kukupatia taarifa kuhusiana na ujio wa Aston Adam Mbaya wa Kongo. Yes, basi taarifa hii na ikufikie kwamba maandalizi kwa ajili ya kuweza kumleta Aston Adam Mbaya wa Kongo, maandalizi yako mwisho kabisa. Tumefikia kwenye hatua ambayo sasa tunamleta, atakuja Tanzania. Atakuja Tanzania hivi karibuni. Leo tunavyozungumza ni mwezi wa 8, tukiwa tunaelekea mwisho wa mwezi wa 8 kuelekea mwezi wa 9, na taarifa iliyopo ni kwamba mwezi wa 9, mwezi Septemba mwaka 2021, Aston Adam Mbaya atakuwa Tanzania. Kwa hiyo ni furaha kweli kweli. Kwa hiyo nafurahi kukutangazia kwamba Aston Adam Mbaya tutakuwa naye nchini Tanzania mwezi wa 9 mwaka 2021. Kwa hiyo ni taarifa nzuri kabisa hiyo. Lakini pia zaidi ya yote ni washukuru wote waliofanikisha mpaka kuweza kumleta hapa ama wanaoendelea kufanikisha. Na kama nilivyokueleza hapo awali, kuna watu ambao waliguswa kwa ajili ya kuweza kuchangia, na hapa kwa ufupi kidogo niweze kutoa mrejesho wa michango yetu ambayo tumeendelea kuchangia. Tulikuja kwako tukiwa tuna uhitaji wa pesa zisizopungua dola 3,000, dola 3,000 ambayo ukiiweka kwa T shilling haipungui milioni, inakaribia milioni 6 hivi, ni milioni 6 isiyopungua milioni 6. Tulikuwa tunahitaji hiyo kwa ajili ya kuweza kumleta hapa yeye pamoja na mkalimani wake, lakini pia kwa ajili ya kuwezesha masuala yote, usafiri kwenda kurudi, vifaa, vitu kama hivyo, kurekodi, kwenda live, muda atakaokaa hapa Tanzania, tukapata hiyo bajeti. Lakini mpaka tunavyozungumza sasa ni kwamba hatukufikia lengo, hatukufikia hiyo fedha ambayo tulikuwa tunahitaji, lakini iliyopatikana mpaka sasa ni dola 1,000. Tulikuwa tunahitaji 3,000 lakini imepatikana dola 1,000. Kwa tunamshukuru Mungu hata kwa hilo. Lakini sasa hiyo haijazuia kwamba hatutaendelea na hili swala, kwa sababu siku zimeenda tangu michango inaendelea na siku zinaenda kweli kweli, na ratiba ya Aston Adam Mbaya imebanana kweli kweli. Tusipompata mwezi wa 9 hivyo itakuwa ni baadaye sana. Sasa tukisubiri mpaka baadaye sana pia inaweza ikaleta shida kwa wewe ambaye unafuatilia na unatamani kuweza kusikia mengi kutoka kwake. Unaweza ukajiuliza maswali mengi ya kibinadamu. Kwa hiyo imepatikana dola 1,000. Dola 1,000 kwa lugha nyingine ama kuipeleka kwenye T shilling ni shilingi za Kitanzania zisizopungua milioni 2. Kwa hiyo kwenye milioni 6 tumepata milioni 2 ambazo ziko tayari tunazo mkononi kwa ajili ya kuweza kukamilisha swala hili. Kwa hiyo ndio hiyo ambayo ipo. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe ambaye umechangia, lakini pia nikukaribishe wewe ambaye unatamani kuongeza hapo ili tuweze kusogea sogea kwenye lengo. Mwezi wa 9 ndio ambapo atakuja, na sasa tuko mwezi wa 8 tunaelekea mwezi wa 9. Yani hapa ni mwezi wa 9, ni kesho kutwa tu hapo inakuwa imefika mwezi wa 9. Kwa hiyo ukiangalia ni siku ambazo zimebaki siku chache sana kuweza kufikia mwezi ambao tunahitaji kumleta. Kwa hiyo pia tulikuwa na mambo mengi sana ambayo tulikuwa tumeyapanga kulingana na bajeti yetu hiyo, lakini inabidi tuyapunguze. Kwa kweli kabisa inabidi tuyapunguze, na inabidi tulibidi tukae tuangalie tunafanyaje, na tukaamua sasa ile bajeti tuipindue kidogo. Kuna vitu vingi tulikuwa tunatamani akifika Tanzania aende sehemu hizi, aende mikoa hii na hii, watu waweze kumuuliza maswali kwenye maeneo mengi, apite huku na huku. Yani tulikuwa na vitu vikubwa sana, lakini kulingana na bajeti na hali yenyewe kwamba hali halisia na michango ilivyo, tumeamua tupunguze mambo kadhaa hivi na tuifix budget iweze kukamilika na tulimalize hili jambo kwa sababu hatutaki liendelee kuwa ni jambo la kusubiri sana. Kwa hiyo taarifa nyingine ni kwamba sasa mtumishi wa Mungu atafikia, tumesema anakuja Tanzania, lakini atafikia Kigoma. Kigoma mjini pale ndo ambapo atafikia, na ndipo ambapo tutakutana kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye kuhusu ushuhuda wake na kujibu maswali yako ambayo umekuwa nayo kuhusiana na ushuhuda wake wa vyumba 351. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya atakuwa Tanzania mwezi wa 9 Mwaka 2021 na atafikia katika mkoa wa Kigoma. Atafikia katika mkoa wa Kigoma na wilaya itakuwa ni pale mjini tu, tutafanyia Kigoma mjini na tutaeleza baadaye kuhusiana na mtaa ama eneo husika ambalo atakuwepo kwa ajili ya kuweza kufanya kipindi hicho kwa ajili ya kukutana na watu. Lakini leo nimekuja kwa ajili ya kukueleza tu taarifa hizo kwamba atakuja Tanzania mwezi wa 9 na atafikia Kigoma. Lakini kuhusu tarehe nitakuja kukupatia tarehe hiyo mapema mwezi wa 9. Ikishafika mwezi wa 9 tutakuja kukutangazia kwamba tarehe fulani ndio ambapo tutafanya shughuli nzima, tutafanya tukio zima na itakuwa ni kwa muda gani. Kwa hiyo leo nakupatia tu taarifa hiyo kwamba atakuja Tanzania na atafikia Kigoma, lakini tarehe tutakuja kukwambia. Kwa nini pia hatujaweka tarehe wazi? Ni kwa sababu tumetoa nafasi pia kwa ajili ya watu wa Kigoma. Kuna watu ambao wanasikiliza wakiwa Kigoma kule, wanafuatilia shuhuda zetu. Kwa hiyo kama kuna watumishi wa Mungu kutoka Kigoma kule, wachungaji, maaskofu, manabii, walimu, wainjilisti, vikundi mbalimbali vya maombi, mnatamani basi muweze kutushika mkono kwenye swala hili, muweze kuwa wenyeji wetu kwa ajili ya kuweza kukamilisha hili, tunawakaribisha. Kwa hiyo kwa hii wiki iliyosalia hapa kuelekea mwezi huo wa 9, natamani kwamba tupate mawasiliano, tuwasiliane na watu ambao mko Kigoma. Anakuja kwa ajili ya watu wote wa dini zote, kwa hiyo haji kwa ajili ya dhehebu fulani, kwa ajili ya watu fulani maalum. Ndio maana tumeweka wazi kwa mchungaji, mtumishi yeyote yule, wowote, wewe hata kama ni mtu binafsi na una uwezo wa kuweza kuhosti, nikimaanisha kuwa mwenyeji wa hili swala kutoka huko Kigoma, pia tunakukaribisha ili uweze kutushika mkono, kushirikiana nasi. Sisi tumefikia hapo. Kwa hiyo kwa sasa tunatoa fursa kwa watu wa Kigoma pia muweze kutushika mkono kwenye swala hilo. Na ikifika sasa mwezi wa 9, tukishapata wenyeji kutoka kule Kigoma ambao mko tayari kutushika mkono kushirikiana nasi kwenye swala hili, tutakuja tena kwa wewe ambaye unafuatilia ili tuweze kutangaza sasa, kueleza kwamba huyu mtumishi wa Mungu atakuwa sehemu gani na atakuwepo kwa siku ngapi, atafanya hivi na hivi. Lakini kama ikitokea pia mwezi wa 9 ukafika mpaka kwenye tarehe ambazo sisi tumezipanga na hatujapata watu wa kuweza kuwa wenyeji wetu kule Kigoma, nitakuja tena hapa kwa ajili ya kuweza kukupatia taarifa kwamba basi tutaamua kulifanya sisi kama sisi na tutafanyia sehemu gani na itakuwa ni tarehe fulani, tarehe ngapi. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo ni fursa hiyo na nafasi kubwa kabisa kwa watu wa Kigoma, Kigoma mjini pale na maeneo yake yote. Hata kama kutatokea watumishi pale Kigoma, labda Kasulu, kutoka maeneo mengine wilayani huko, mnataka kuweza kulishika mkono swala hili tuweze kulifanikisha pia, hebu tuwasiliane ili tuweze kufanya mambo haya haraka iwezekanavyo, yaishe haya mambo ili tuweze kukamilisha, tufanye mambo mengine, tuwaiwai pia wakati huu ambapo bado milango ya kusafiri imefunguliwa Tanzania, wakati huu ambapo bado mikutano bado inaruhusiwa, kukutana kanisani bado inaruhusiwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuwai kabla mambo hayajawa mabaya zaidi pengine huko baadaye. Kwa hiyo taarifa hiyo na ikufikie, taarifa nzuri kabisa kwamba michango yako imetufikisha hapo, na sisi tulitamani pengine afikie Dar, ama afikie Mwanza, ama afikie Arusha, Dodoma, afike kote huko, lakini kutokana na bajeti yetu ni kweli kwamba hatutaweza kufanya hivyo. Lakini akifika Kigoma pia atakuwa amewakilisha Watanzania wote, atakuwa amewakilisha wote ambao wamechangia. Lakini pia zaidi kama ambavyo tulikueleza kwamba atakuwa na wasaa wa kujibu maswali kupitia kwenye channel yetu ya YouTube live kabisa. Kwa hiyo hata kama uko mbali na ulichangia, ulitamani ufike au litakufikia tu popote pale ulipo. Kikubwa tu ni kwamba uendelee kukaa karibu kabisa na Promover TV ili uzidi kupata taarifa zetu, kile ambacho kinaendelea kuhusiana na ujio wa huyu mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya kutoka huko Kongo.
Lakini pia tunapoelekea mwezi wa 9 huko na kutaja tarehe rasmi atakayokuja Aston Adam Mbaya, nikueleze tu pia kwamba wewe ambaye ni unafuatilia hapo, umesikia ripoti hii, unatamani kuweza kuchangia sasa angalau kutuwezesha, kwa sababu tumekwambia lengo hatujalifikia. Kwa hiyo hatujafikia, lakini pamoja na hayo tumefika, tumepeleka kule Kigoma, bado kuna uhitaji mwingi tu, kuna mambo mengi ambayo yanahitajika kwa ajili ya kukamilisha swala hili. Kwa hiyo kama utaguswa kuchangia, hatujafunga zoezi la kuchangia, unaweza ukachangia na wewe chochote ulichonacho ili kuweza kufanikisha swala hili. Na namba zetu za kuchangia ni hizo ambazo zinapita hapo, unaziona, ndio tumekuwa tukizitumia kwa ajili ya kuchangia kumleta mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya. Lakini wewe ambaye unataka kutuma kupitia benki pia unaweza ukatumia namba hizo kuwasiliana nasi, na moja kwa moja tutakupatia akaunti namba ili uweze kuchangia, ama kwa njia nyingine yoyote. Wewe ambaye uko nje ya nchi huko unataka kutumia Western Union, MoneyGram ama njia yoyote ile, wewe tumia hizo nambari ambazo zinapita hapo, alafu tutawasiliana na tutaelewana tu, tutafanya mambo yakae vizuri ili tuweze kulikamilisha swala hili. Kwa hiyo asante sana, nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kuchangia, wewe ambaye utachangia na wewe ambaye unaendelea kutuombea kukamilisha swala hili. Ni swala ambalo ni kwa manufaa ya wote kwa ujumla, sisi ambao tunafuatilia, sio kwa ajili ya faida ya mtu yoyote. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuweza kuendelea kujengwa zaidi. Tunaposikia shuhuda kama hizi zinakuwa zinatujenga, tunakuwa tunajifunza vitu vingine vingi ambavyo hatuvifahamu, na sifa na utukufu unabaki kuwa kwa yeye aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hiyo utukufu ni kwake. Kwa hiyo taarifa ndio hiyo hapo, taarifa ikufikie hivyo, na asante sana kwa kuweza kupokea taarifa hiyo. Na kama nilivyokueleza, mwezi ujao wa 9 huo nitakuja hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kwamba sasa tukio litakuwa sehemu fulani na maeneo fulani. Tutapata tangazo tu hilo. Kwa hiyo endelea kufuatilia Promover TV, endelea kufuatilia popote pale ambapo unapata updates hizi ili tuweze kwenda sambamba zaidi. Tutamleta na hili jambo litawezekana katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini tutafanikisha tu hili jambo, hata kama hatutalifanya kwa ukubwa ule ambao tulikuwa tumeutegemea, lakini hata kwa namna yoyote ile tutalifanikisha. Kwa hiyo taarifa hiyo ikufikie, na mimi nakushukuru sana kwa dakika hizi chache nimekuja kukupatia tu hizo taarifa. Niombe Mungu akubariki sana unapoendelea kufuatilia, lakini pia endelea kusikiliza ushuhuda huo. Kama kuna maswali endelea kuyatuma kwenye comments ama kwenye namba yangu ya simu, nitumie maswali hayo ili tuendelee kuyaorodhesha ili akija pia aweze kuyajibu. Namba zangu ni hizo hizo ambazo nimeendelea huwa nazitaja na zinapita hapo. Namba ni kujumlisha 255 784 074 462, kujumlisha 255 784 074 462, na namba nyingine ni kujumlisha 255 766 294335, kujumlisha 255 766 294335. Namba zote hizo zimesajiliwa kwa jina la Jacktan Msafiri. Kwa hiyo asante sana kwa kufuatilia, na tafadhali endelea kukaa nasi, endelea kufuatilia ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na ujio wa mtumishi huyu Aston Adam Mbaya wa Kongo, anakuja Tanzania mwezi wa 9 2021. Kigoma, Kigoma muwe tayari. Asante sana.